ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا، وعاف به مبتلانا، وارحم به موتانا وأحيانا، وتمم به نعمك علينا، شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى: يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. صدق الله العظيم. Kabla hatujaingia katika maudhui mengine, tutamaliza yale ya jana. Jana tulimalizia walladhina yaknizuna dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Tukaeleza ile iktisadi al-islami, iktisadi nisfu al-maisha, nusu ya maisha yako kwenye iktisadi. Mwenyezi Mungu ameweka items mbili zitumike kutoka alipoteremsha Qurani mpaka ila yaumul qiyama, nayo ni dhahabu na fedha. Hawawezi kubadilisha kitu kingine. Economic theory yetu ni kwamba kila kitu chetu kitakuwa based na dhahabu na fedha, wala si kwamba fedha na dhahabu ni madini ghali sana. Almasi ni bora zaidi, na kuna maadini mengi yashinda dhahabu kwa kima chake, lakini medium yote ya transaction ni dhahabu. Na zaka imewekwa nisabu yake iwe ni dhahabu. Jana tulikosea tuliposema ni 185 grams ndo nisabu ya kwanza. Si 185, ni 85. Ni 85 grams ya dhahabu ambayo kwamba ukiconvert kwa Kenya shilling ni about 1 million and something. Ndio kiwango cha kwanza mtu aweza kutoa zaka. Ikiwa huna hizo, zaka haijakupasa. Una 800,000, una 700,000, zaka bado haijakupasa. Kisha zaka iwe ni kitu chako mwenyewe, milkun tam, umekimiliki au kimemilikiwa na mtu mwingine, lakini kuna uwezekano wa kuzipata kwa sababu ni chako. Pengine umemkopesha mtu, una hakika yule mtu atakulipa. Kama huna hakika ni mtu akutia huku akikutoa huku, mnyaka ngia nyaka toka, hutozitolea zaka. Utazitolea zaka pale utakapozishika. Na kitu kikikaa hutolewa 2.5%.
Shilingi 2.5 kwa kila shilingi 100, 2.5%. Wewe una milioni 1 utatoa 25,000. Na mwakani utazitoa tena, ikiwa umeziweka tena huku zino utatoa tena. Uislamu ya discourage kusave, yataka uzitumie pesa. Ukizitumia pesa ukawa na pesa wewe, ukizitumia huwanufaisha na watu wengine. Wewe kwa manufaa yako waona wanufaika wewe, lakini na watu wengine pia wanufaika. Utajenga nyumba, ukijenga nyumba utanunua mtanga, kuna mtu wa mtanga atanufaika na yeye. Utanunua simiti, kuna mtu wa simiti atanufaika. Utanunua chuma, kuna mwenye chuma naye atanufaika, na mwenye kujenga naye atanufaika. Sasa ikiwa kila mtu atumia pesa, ule mujtama unainuka kiuchumi. That is the Islamic theory. Sasa walimwengu wa sasa wamekuja na theory kwamba zero interest is a very viable solution. Kutotia interest ili watu watukue pesa bila ya benki kutukua interest, kwa sababu zile pesa zaingia kwenye uchumi, zaingia kwenye watu. Ukiwabana watu hawatotumia, wakitotumia ni dalili ya umaskini. Na kile ukikitumia kwa hali ya juu huwa ni indication uchumi uko mzuri. Lakini ukienda kila mahali wewe ni zio za kula, ni dalili ya umaskini, kwamba watu ni from the hand to the mouth. Na kila nchi yapima kwa ile gold reserve walionayo. Nchi kama Kenya ni 0.02 katika world, katika CBK, Central Bank of Kenya tons. Nchi kama Saudi Arabia ni about 327 tons. Sisi ni 0.02. Ndio ukaona account currency yetu iko chini sana, ni kwa sababu ya dhahabu iko chini sana, gold reserve yetu. Zile pesa za translate ile gold reserve. Sasa Mwenyezi Mungu baada walladhina yaknizuna dhahaba wal fidda, wenye kuhoda dhahabu na fedha, wala yunfiqunaha fi sabilillahi, wala hawazitoi kwenye njia ya Mwenyezi Mungu, fabashirhum biadhabin alim, wabashirie kwamba kuna adhabu kubwa. Adhabu patiwa watu ni kwa sababu wao wamehujumu uchumi, wamehodi zile pesa walizonazo. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim, toweni, tukueni kwake. Zaka ni lazima watu zitolewe kwa nguvu, kwa sababu uchumi utakwenda juu.
Mmoja niuliza, je, mimi kabla sijaja huku kuna swali mtu aniuliza, naweza kuchukua zaka zangu mimi nikawanunulia watoto nguo? Kuna watoto ndani ya college nitaka kuwanunulia kanzu. Kaambia zaka hazinunuliwi kanzu. Zaka utampa yeye mwenyewe mtu, kisha atanunua kile atakacho yeye, si utakacho wewe. Pengine mtu kanzu anazo karibu 20, wewe mnunulia kanzu. Pengine ana kioski chake mwenyewe ataka kukutia mali. Priority kwake yule ataangalia priority, hutoangalia wewe priority. Wala yunfikunaha. Safari moja sahaba mmoja alifariki, watu katika kumtengeneza wakatoa riali 2. Mtume akasema hizi zitakwenda kumpisha huyu peponi, atachomwa kwa hizi riali 2 ikiwa hajatoa zaka, ikiwa hajawapa warithi wake, basi itakwenda kumchoma. Yawma yuhma alaiha, siku hiyo, yauma ni siku ya Kiyama. Yuhma alaiha, atachomwa fi nari jahannam, zile pesa ambazo kwamba alizozihoda akaziweka zitakwenda kumchoma. Sasa mtu kichomwacho ni kitu maadili kama dhahabu, chuma, nini. Lakini sasa wewe una madola, utachomwa na dola? Mwenyezi Mungu ile ataziconvert, utachomwa kwa kiasi ya ile pesa iliyoko, ikiwa ni gramu 1, ikiwa ni kilo 1, ikiwa ni kilo 3, utachomwa nazo. Tena fatukwa biha jibahum, utachukuliwa zile nyuso zao. Jibahum sehemu hizi, wa junubuhum wa dhuhuruhum, nyuma yao na mbele yao. Kwa nini kutumika jibahuhum wa junubuhum? Pala unapomkabili mtu maskini kumpa zaka, wewe wamkabili kwa uso wake, na hakuna kitu ambao ni hasas kama moto, jua, uso. Zitachomwa nyuso zao na mbele yao na dhuhuruhum, na maungo yao. Kisha utaambiwa hadha makanastum, hizi ni kwa zile ulizozieka wewe. Kwa hivyo kitu chochote ambacho umekihoda. Saad bin Abi Waqas alikuwa mgonjwa, Mtume akachukua na masahaba zake kwenda kumwangalia. Wakimwangalia Saad, Saad akamwambia, ya Rasulullah, mimi naona ndio safari yangu hii. Akamwambia, ukienda safari Huwezi kuijua. Usiwe na babaiko, ikija wakati utakwenda tu. Kaambia Rasulullah, mimi nina mali mengi, nataka kuyatoa yote. Mtume ambaye huwezi kuyatoa yote. Basi nitatoa nusu. Ambia nusu ni nyingi. Akamwambia ya Rasulullah, nitakutoa basi thuluthi mbili. Akamwambia thuluthi mbili nyingi, usitoe tu sadaka na nini. Akamwambia basi thuluthi moja ya Rasulullah, nitabakisha thuluthi moja. Akamwambia thuluthi moja wa huwa kathir, lakini tuko darasani, lazima kuwe na heshima. Wa thuluthu kathir, na thuluthi ni nyingi. Toa wewe, wataka kuwata watoto wako wazunguke wakiomba. Hadithi hii yatufundisha kwamba katika mali waweza kutoa thuluthi moja ya mali yako kwenye fisabilillahi, thuluthi mbili itakuwa ya warithi wako. Na wale warithi wakati gani wanarithi? Warithi wako urithi baada ya wewe ushakufa, kisha ikaangaliwa ile cause of the death. Pengine mtoto wako mmoja ankupa kidonge cha sumu kajifia, yule hatorithi akiwa mfanya hivyo. Hutokea incidents nyingine, sharia remotely yaweza kutokea, si kwamba yatokea, lakini yaweza kutokea mtu kumuua mtu wake apate kurithi. Kuna watu huwatilisha saini hata maiti kidole, kutokea. Kwa hivyo huangaliwa zile precautions. Precautions zilizoko katika kisharia ni kwamba wewe huwezi kuwa privately ukakaa na mgonjwa peke yako ikiwa wewe ni mrithi. Isitokee tuhuma ya kuwa waweza kufanya jambo la kumdhuru. Kisha itaangaliwa madeni, madeni yake yalipwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifa mtu akiuliza, akiwa hakuna mtu watu wake, atasema nyinyi kwa nyinyi rithianeni, lakini deni ya maiti iko juu yangu. Alikilipia watu deni Mtume, sio viongozi wa kupewa, wa kutoa. Kwa sababu ukenda pale kwa Mwenyezi Mungu, kitu cha kwanza ni deni. Na saa nyingine pengine kuna bili hospitali, usije ukatumia njama pengine na wafanyikazi mkaizirusha zile bili, ikawa hakuna tena bili.
Au ukatoa kima bili hospitali nkuja milioni 2, ukashasikizana na yule accountant, fanya milioni 1 na wewe utapata chochote. Hapai. Utatoa ile ambayo kwamba imeandikwa itolewe katika urathi wake, kisha ndio watarithi. Na kurithi ni kitu cha rahisi sana. Kurithi ni kitu cha rahisi. Yale mali hutiwa thamani. Huwezi kusema nyumba iliyoko Kibokoni na nyumba iliyoko Kizingo ni sawa sawa. Utatia thamani ile vile vitu viangaliwe milioni 50, milioni 40. Kisha wataangaliwa watoto wangapi? Tuseme watoto wa kiume watatu na watoto wa kike ni watatu. Hawapati kwamba mafungu sita, haitokuwa mafungu sita. Wale watoto wa kiume wana mafungu mawili, wao wana mafungu sita, na wale watatu itakuwa ntisia. Kisha itafanywa itadividiwa by 9. Mtoto wa kike atapata fungu moja, mtoto wa kiume atapata mafungu mawili. Lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Very simple, hakuna udanganyifu. Ikiwa ni watoto wa kike peke yake, basi watarithi thuluthi mbili, 2/3. Yatafanywa yale mafungu, baba hako au mama yuko, mama akiweko naye atapata sudisi yake, mke yuko na atapata thumuni yake. Kisha yatagawanywa yale mafungu. Kwa nini huwa kuna utata? Kwa sababu watu wenyewe wataka kuleta ule utata. Watu hutaka kuleta ule utata. Mara mmoja atasema, wewe na wewe mtatukua nyumba hii, wewe na wewe mtatukua nyumba hii. Hiyo ndio leta utata, kwa sababu huwezi kurithi nyumba, unarithi mali, unafanya equivalent ile nyumba yapata ngapi, market value ya sasa. Kisha ima itauzwa au mmoja ainunue. Utata uko hapo. Ikiwa yule deni haijalipwa, ana deni, ana kila kitu, basi ndio haya Mwenyezi Mungu ayasemayo, fatukwa biha jibahuhum, zitakwenda kumpisha, tapishwa nyuso zao na mbele yao na maungo yao. Kisha utaambia hadha ma kanastum. Sahaba alikuwa mbakisha, imepatikana dinari 2 tu mfukoni. Mtume asema itakwenda kumpisha huyo, kwa sababu alikuwa hajatoa kile kitakanacho. Uislamu hataki wewe, yataka wewe utumie. Ukitumia ile purchasing power ya ile currency inakuwa juu. Shilingi 100 leo ulionayo mfukoni, mwakani shilingi 100 ile ni shilingi 50.
Sababu vitu vitapanda, itakuwa haina purchasing power. Ndio Uislamu kwamba ukipata neno au utatolea zaka. Sasa ile zaka ni incentive, ni incentive ya kuleta uchumi, si kwamba ni jizya, ni tax ya kumaliza. Watu wengine wasiokuwa Waislamu huona ile zaka is taxation. It's not taxation. Hakuna taxation ya 2.5%. Ile ni kwa sababu wewe umeziweka pesa for one year, hukuzifanyia kazi, kwa hivyo wazitolea zaka, wazisafisha zile pesa. Zile pesa ziende kwa nini? Ni wewe utoe. Sasa na zaka utatoa pesa ikiwa wewe kwenye akaunti yako una pesa na za rotate zile pesa, mara watia mara watoa hivi hivi, itaangaliwa pale mwaka ule umefika Ramadhani tarehe 20, mimi ndio wakati wangu, pale tarehe 20 nitakwenda kuangalia. Usende tarehe 15 ukazitoa zote ukatumia, kisha ukasema mimi sina kitu. Mwenyezi Mungu ajua. Usimdanganye Mungu. Yataka wewe mwenyewe uwe nafika na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ajua what you have and what you don't have. Si mimi. Wewe mimi waweza kumdanganya, lakini Mungu hawezi kumdanganya. Basi utaangalia ile kima ulichonacho ndani ya account. Je, chafika milioni 1? Kifika milioni 1 toa zaka. Haijafika, haijakuhusu zaka. Una mali wewe, fanya biashara, pengine una wholesale au una factory. Usiangalie akaunti yako peke yake, angalia na assets zako zile ambazo kwamba ziko. Wewe una factory, pengine factory yenyewe ni ya unga au ni ya nini au ni ya mafuta au ya, utachukua stock ya yale mali, kwa sababu yale ni mali yako. Yale, ile stock ya mali ni shilingi ngapi zile, na zile zaingia zikitoka, at the end of the closing date ile utachukua hisabu, kisha ufanye 2.5%. Ikiwa ni milioni 20, 2.5%. Na currency, hard currency unazo kwenye benki, account mbalimbali, utazichukua zile. Mimi hizi hazikukaa mwaka mzima, ni rotating, lakini mwaka mzima yeye za rotate, zaingia zikitoka. Sasa the closing date ya ile utahesabu, utoe zaka. Lakini ukitotoa zaka, yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, siku ambayo kwamba utapishwa nazo zile. Ndio Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anasema wa in minkum illa wariduha, katika nyinyi nyote hakuna ambaye atatoka salama, illa wariduha, illa atapita motoni. Hakuna excuse. Wa in minkum illa wariduha kana hatman ala rabbika.
Hatman maqdhiya, ishapitishwa na Mwenyezi Mungu hiyo. Sasa kuna kupita kwa njia ya sahali, wapita motoni, wewe wapita kama ndege yapita mara moja pita, na wapita wewe wapita pengine umpanda tukutuku, pengine kwa miguu, wapishti moto wenyewe ni huo. Kwa hivyo wa in minkum illa wariduha, namna ya kuepuka ule ni hizi ibada na saumu. Ule moto ukimpisha yule ambaye mtu mwovu, ikifika kwenye matumbo yake umelala, huyu alikuwa akifunga huyu, saumu itakutetea. Kuna wengine huyu aliyatahuri na moto hapo apita bighairi hisab, hakuna ajuae, hakuna ajuae. Wala usiende ukatafuta formula kwa mtu, je, mimi nitakuwaje? Ajuae ni Mungu na wewe mwenyewe wajijua. Safari moja Mtume alikuwa akieleza habari za kiyama na nini na nini na pepo, akamwambia Rasulullah, mmoja akamwambia Rasulullah, tutaingia peponi kwa amali zetu? Akamwambia hakuna atakaye kuingia kwa amali zenu, tutaingia kwa rehma ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahmani Ar-Rahimi. Akamwambia Rasulullah, hata wewe? Ambaye hata mimi, illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, mpaka Mwenyezi Mungu anifinike kwa rehema yake. Yeye ashafinikwa, ashaambiwa wewe ni rahmatun lil alamina. Yeye katika watu, mtu wa kwanza kufufuliwa atakuwa ni Mtume. Akifufuliwa atakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu asujudu, kisha mwambie Mungu, ya Rabbi ummati ummati.
Sallu ala nabi.
Hasemi Fatima, mtoto wake Fatima, asema ummati ummati. Watu watakwenda kwa mitume mbalimbali bana, yule kila mmoja sisi wenyewe hatujijui bana. Mtume ataita watu, atawaambia ha ana, mimi ndiye mwenyewe, mimi ndiye mwenyewe. Mwenyezi Mungu asikize amri ya mtume aseme ya Rabbi ummati ummati, basi ummati zake wataingia peponi bighairi hisab. Na shafaati li ahli al-kabara min ummati, shufaa yangu itaipata wale watu wenye dhambi nyingi katika ummati zangu. Usijione wewe una amali ukaona yule mtu asi hatopata kitu. Mtume sema yule atakuwa na kabair ndo nino li ahli kabair min ummati yawma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum. Haya ndio mambo ambayo kwamba mlioyatuma, mlioweka. Ukiweka Mwenyezi Mungu atakuchoma nazo. Mtume ilikuwa akipata Dinari alikuwa kumsikitini, akamwambia jamaa, bwana, nimeshughulishwa na dinari mbili iko chini ya mkeka wangu, ende ikatolewe ile itolewe sadaka. Atufundisha namna ya kutoa, na Mtume alikuwa akitoa karihi mursala, kama upepo wa kusi. Katika Hunain kulipatikana ghanima nyingi sana. Mmoja katika Makureshi alikwenda naye katika muallafa Safwan, Mtume na watu wanyama wengi walishikwa. Safwan akamwambia Rasulullah, na mimi nataka kichawanyo changu. Akamwambia tukua hao mbuzi hawa, akamwambia hawa kambuzi karibu mbuzi 100 au na kitu. Yule alifanya wazimu kamaka, nendeni bwana Muhammad yotoa hata haogopi chochote, na hakufa na chochote. Mtume ametoka kwenye Hunaini hana chochote. Wale watu wa Madina hawakupata kitu, Muhajirina hawakupata, walipata ni muallafat qulubuhum, wale watu waliingia kwenye Uislamu, na baadhi ya munafikina walikuwa wako pale, na baadhi ya muhajirina wakasema, wakatoa maneno wale jamaa, sema Muhammad ameweza kupata jamaa zake, antusahau sisi. Mtume akasikia, akamwita Saad bin Ubada, akamwambia Saad, nasikia kuna baadhi ya watu wasema hivyo. Akamwambia Rasulullah, mimi sikusema, sikwambii wewe, baadhi ya Ansari wasema hivyo, nikusanyia maansari waje hapa. Wakaja na watu wengine akawaondoa, akamwambia ondokeni. Mtume akazungumzia maansari, akamwambia nyinyi mlikuwa makafiri, Mwenyezi Mungu akaja akaweka pamoja. Si mimi niliwatukua Maausi na Khazraji nikaweka kitu kimoja, mkawa ni ndugu moja? Akamwambia naam ya Rasulullah, mimi nililetea mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi. Ni kweli ya Rasulullah? Je, muona haya mali ya hapa ni bora kuliko mapenzi ya Mungu na mapenzi ya Mtume? Akasema la, mimi nimewapa wale kwa sababu wale hawana mnacho nyinyi, nyinyi mna imani. Basi walilia wale Ansari, akamwambia mimi hawa watakwenda na mali, nyinyi mtakwenda na mimi. Mwataka mali, mtaka Mtume? Akamwambia Rasulullah, tutakutaka wewe. Kisha akainua mikono Mtume akasema, Allahumma irhamil ansar, warehemu maansar wa abnaul ansar. Walilia sana sana Mtume alipoombea Mungu, Allahumma arhamil ansar wa abnaul ansar wa abnau abnaul ansar. Kwa hivyo kitu ikawa si lolote si chochote kwa wale watu, amewatengeneza Mtume. Sisi tuweza kuteta watu, ndugu, baba na mama, ni toka ni kutoke, kwenda kijumba kimoja, basi takadu samawati yatafatarna, mbingu zitakapasuka, mutasahau ule udugu wenu kwa sababu ya kijumba kidogo.
Kwa hivyo urathi hayana matatizo. Matatizo ni watu wenyewe, nyoyo bado haziko sawa. Usikiao matatizo yote ni kwa sababu ya wewe uko tayari kufanya kila kitu, uko tayari kupigana na watu kwa sababu ya urathi wa kijumba kimoja. Na kitu utakachokwenda nacho wewe ni ile sanda tu, lakini utachomwa kwa zile ulizoziwata. Hadha ma kanastum, utaambiwa hili ndio ile holding yako uliyoweka kwenye bank account. Lianfusikum kanafsikum fadhuku, basi ondani ma kuntum taknizuna, yale ambayo kwamba muliweka rehani. Mali ni kitu kiovu, kwa sababu chaweza kutuangamiza. Uislamu wataka watu watume sana, lakini wasitume kuhoda, watume kuendeza watu. Ile zaka imewekwa ili iondoe incentive ya kuweka. Kila ukikaa yakatwa, kila baada ya miaka 40 zaka zozote zitamaliza yale mali. Lakini ukifanya biashara ukazitumia zile pesa, ndio sasa Uislamu unataka vile, kwa sababu utatumia, watanufaika watu wengi. Utafungua factory, wangapi wataandikwa kazi, wangapi watajenga majumba, itakuwa sababu na ile pesa zako. Kwa hivyo economic theory ya Uislamu ni kutumia ili watu wengine wanufaike, na watu wa kupewa zile zaka kama tulivyotangulia jana kusema ni watu fulani. Innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin walamilina alaiha walmuallafati qulubuhum wa fi riqabi walgharimina wa fi sabilillah wabna sabil. Hizo ni kategori 8 ambao Mwenyezi Mungu ameziweka wazi. Kesho tutaingia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra wallahu wa rasuluhu alam.
صلوا على النبي.
Mimi yani kiwango cha zaka naona safari kama uko juu sana, yani naona kama iko juu sana ambacho nataka ambako mimi naona miaka yote hii naona ilikuwa kidogo iko chini,
Swali lake asema aona kiwango mwaka huu kiko juu sana, ambapo kwamba inataka kiwe chini ili watu wote watoe. Hakuna mwaka huu wala mwaka jana nisabu zakati kutoka kabla kwa Mtume.
minimum
Sasa minimum yake ni 85 grams of gold. 85 grams of gold zamani ilikuwa ko chini thamani ya dhahabu. Si kwamba sharia ilikuwa imeweka iwe chini, ni dhahabu yenyewe. Kila dhahabu ikipanda ni swabu ya panda. Sasa zamani ilikuwa nino dhahabu pengine ilikuwa ni gramu 20, gramu 85 ilikuwa thamani yake ni chini. Kutoka kwa Mtume gramu ni ile ile 85.
Lakini rate.
Na exchange rate ndio yabadilika.
Exchange rate fluctuate.
Wengine wasema current rate ya 21st of March leo ni 87.5. Sasa itakuwa converted. Sasa ile rate zamani senti ilipokuwa na nguvu ilikuwa iko juu, ilikuwa iko chini, sasa iko juu. Sasa ikiwa iko juu, watu hawawezi, kwa sababu ni watu maskini na wao wapata afueni. Mpaka milioni 1, uwe na milioni 1 utoe 2.5%. Na si watu wote watoe zaka, kwa sababu sharia haiwataki watu wote. Watu wote wataka waswali. Zaka si watu wote, swaumu si watu wote. Kuna wengine ni wagonjwa, kuna wengine ni wasafiri, kuna wengine manake hawawezi kwa sababu ya kazi zao wenyewe. Mtu aishi kwenye jangwa, alima kwenye jangwa, au ajenga kwenye jangwa, taombe afunge atakula mbali. Si lazima. Haji si lazima, huwezi kwenda. Shahada ni mara moja, lakini swala ni lazima siku zote, mara 5 kwa siku. Zaka si lazima. Mtu asione kwamba hana kima cha zaka akasikitika. Sharia haijakupa, Mwenyezi Mungu mwenyewe ajua. Wewe zako utatoa sadaka, sadaka utatoa, na sikutoa si kwamba mtatoa wewe ni hodari wala nini. Safari moja kuna mtu mmoja zamani kule Lamu alikuwa akitoa zaka zamani kwa mariali, kabla ukoloni hapo, akitoa magunia kwa magunia ya riali, watu waja wakitukua. Sasa yeye hawaangalii wale watu, yeye huwatukua papo, na alikitoa mwenyewe papo. Watu wakaenda wakamwambia mwenye, kuna watu wengine hapa hurudi mara mbili na mara tatu. Akamwambia hawajatosheka, ajae mara mbili na mara tatu hajatosheka. Basi watu wakaenda mpaka akamaliza zile zaka zake. Alikufa yule bwana, wakana watoto wawili. Ndugu yake mkubwa akamwambia yule mdogo, bwana wewe toa zako, mimi zangu niekea. Watu wakenda wataka zaka, waambia jura wenu umekufa. Amuita babake alomwatia ile mali kwamba ni jura, jura ni mpumbavu. Basi yule kwa kiburi chake na nini, ikatokea sadfa akaishtaki serikali ya Kiingereza. Alipoishtaki serikali, ikabidi alete mawakili kutoka Madagascar. Zamani ilikuwa Madagascar ndio atubwe meli, akodishe maneno, kufanywe kesi na mawakili na nini. Lamu hapo. Kenda ile kesi mpaka ikamalizika, akashindwa kesi. Kuna mtu shindwa na Mwingereza dola mzima, akashindwa kesi. Gharama akalipa zote za masafari, za mawakili, za nini, za serikali, za nini, akawa hana kitu. Ikawa lazima afungwe civil jail. Mwingereza akasema asifungwe huyu, huyu awe hana ruhusa ya kusafiri, akae hapa hapa mjini.
Ikawa siku zote yuko pale, watu wamuone adhalilika. Ikawa maskini viatu hana, nguo za kuvaa hana, ili watu wamuone. Akaekewa miezi 6 akae hapa, miezi 6 apelekwe Zanzibar, alikuwa kwao ulikuwa ni Unguja. Basi alikufa kwa idhlali na mpaka kafa. Kumuona yule babake atoae ni mwinga, Mungu akamfanya hivyo. Zaka ni kwa ukiwa waweza utoe, huwezi Mwenyezi Mungu ankuafu, kwa sababu mambo ya kutoa magumu. Wa innahu lihubbil khairi la shadid. Lihubbil khairi, khairi ni senti, si kitu cha rahisi kuzitoa. Kwa hivyo akitokupa wa Mwenyezi Mungu ajua wewe hufai kupewa pesa. Keti hapo hapo. Mmoja alimwambia Mwenyezi Mungu, alimwambia Mtume, ya Rasulullah, unaombe na mimi Mungu yake na nipate kutoa. Thalaba akamwambia Thalaba, keti hapo hapo. Thalaba akamwambia Rasulullah, na mimi nataka kutoa, la in atana min fadlihi lanasaddaqanna, mimi nikipana mimi nitatoa bwana, nitatoa kweli kweli. Mtume akamwambia keti hapo hapo, akamwambia ya Rabbi mpe Thalaba. Akaanza akufunguliwa bwana. Thalaba akapata pesa. Mara Mtume hamuoni Thalaba kwenye swala. Uko wapi Thalaba? Ambia habasa maluhu, mali yake, kuna mbuzi huko mekata, sijui kuna hija, kuna ng'ombe, kuna hii, akawa hapati hudhuri jamaa. Ikapita mara ikawa hahudhuri jamaa, swali nyumbani. Pia nyumbani ikawa ni siku ya Juma hawezi kufika Ijumaa pia. Pale Madina ipo mpadogo, akaenda nje huko kwenye shamba na ranch huko. Ikawa pia hawezi kuhudhuria Juma. Ikatoka wakati wa zaka, ikateremka aya za zaka, Mtume akapeleka watu kwenda kuchukua zaka. Na zaka nini? Akamwambia zaka, wewe zaka zako ni kwenye mbuzi hao, kila mbuzi 100 utatoa. Na ngamia, kila ngamia utatoa, ngamia 10 utatoa. Ng'ombe. Akasema, akipigiwa hesabu ile akasema in hiya illa jizya. Hii sasa ni taxation nyingi sana hizi. Jamaa kaenda kwa Mtume amesema Thalaba hataki kutoa kitu. Mwenyezi Mungu akamteremsha aya, faaqabahum nifaqan ila yawmi yalqawnahu. Alipigwa muhuri wa nifaqi mpaka siku atakapopambana na Mola wake. Huyo peke yake ndo aliambiwa kwamba zaka zake hazitotukuliwa tena. Watu wengine walitukuliwa kwa lazima. Thalaba Mungu alisema la. Sasa haina haja wewe ya kuja ukasikitika kwa kuwa kima cha zaka kiko juu sana, milioni 1, huna milioni 1. Toa sadaka. Sadaka iko open, lakini watu ni warongo, kwa sababu sadaka iko open, watu wote walitoa sadaka. Zamani ilikuwa misikiti ndio lodging. Mtu akitoka msikitini alfajiri atapata breakfast yake. Kila mtu atakuwa mwenye kutupa mkate miwili ya mofa, mwende kuleta hiki, mwenye kuleta hiki. Ile sadaka ilikuwa iko. Zamani ilikuwa ikifikia saa 11 jioni utaona visahani vatembea, wapelekwa muhogo, ampika muhogo atapeleka muhogo kwa majirani wote, na kila mtu atakuwa akifanya exchange.
Na msikitini pia watu wakileta chakula, lakini sasa hakuna tena mambo kama hayo. Sadaka kutolewi chochote, mkono wa buli. Na Ramadhani ndio wakati wa kutoa. Wakati wa kutoa ni huu. Ukitoa wewe moja, Mtume asema man adda khaslatan min alkhairi kaman adda faridha, wa man adda faridha kaman adda 70 faridha. Mwenye kufanya faradhi moja kama faradhi 70. Huwezi kumpa mtu hata ubai wa tende pia huwezi kumpa. Tujaribuni sana katika wiki hii ya mwisho, tujaribu kusaidiana na kupeana, na hakuna kitu amali kubwa kama hiyo. Ni amali kubwa sana. Mwenyezi Mungu atatukabalia, Mwenyezi Mungu atatutia katika itqu minan nar. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.